Niliamka asubuhi na mapema, nikaenda kazini kama kawaida. Nikafanya kazi zangu, jioni nikarudi nyumbani. Nilivyorudi, nilimkuta sebleni mme wangu amekaa, akaniuliza unatoka wapi? Nikamwambia natoka kazini. Akasema naomba hela ya mshahara iliyobakia. Nikamwambia sina, bado sijapewa. Akasema kama hulipwi, basi naomba uache hiyo kazi. Kesho hakuna kutoka hapa. Nikanyamaza, nikaingia kuoga, nikalala, hata sikupika. Asubuhi nikaamka, huyo nikawahi kazini. Nikampigia bosi aje nimuelezee matatizo yangu. Akaja, nilimwelezea na aliumia sana. Ukiangalia hapa Dar, wao ndio walinipokea na walinisaidia kimaisha mpaka sasa, na hata kuolewa ni wao walinisaidia, tukafunga ndoa ya serikalini. Na hata nyumba ninayokaa ni wao ndio wamelipa kodi na kila kitu ndani ni cha kwao. Kwa hiyo hawa ni wazazi wangu. Basi aliumia sana. Akasema ilikuwaje mwanangu ukaolewa na mwanaume wa ajabu hivi? Nikasema hata sielewi mama. Basi tulikaa kama lisaa tunaongea. Mara mme wangu akaingia pale kazini. Akaanza kufoka kwa nguvu. Kuanzia leo sitaki kukuona hapa kazini. Marufuku kufanya kazi. Akaanza kumtukana bosi, anamwambia unamfanyisha mke wangu kazi ya umalaya. Kuanzia leo asikanyage hapa. Na alimtukana bosi matusi ya nguoni. Nilijisikia vibaya sana. Bosi akakasirika, akaniambia nitoke pale ofisini. Basi na akamwambia mme wangu, yaani siku nyingine ukijaribu kufanya ulichofanya leo, nitakufanya kitu kibaya, hutaamini. Basi nikatoka pale nalia jamani, sielewi nifanyeje. Kufika nyumbani ananiambia kuanzia leo utakaa ndani. Nikamwambia tutakula nini au mchanga, maana hata hela ya matumizi hutoi. We, alinipiga jamani, mpaka majirani wakaja kuamulia. Wakamwambia kama humpendi mtoto wa watu mrudishe, kwa nini kila siku kelele? Basi nilikaa sina raha, naumia. Bosi wangu ambaye ndiye msaada wangu ametukanwa kama mtoto. Nikawa sielewi nianzie wapi. Nilikuwa nyumbani mwezi mzima siendi kazini. Hela ya kula hatoi. Anatoa tu 3,000 basi ya jioni. Nikawa nakula jioni tu. Nilikonda, niliisha jamani. Nilichakaa, nikawa hovyo hovyo. Maisha yakawa magumu. Nikaanza kuuza vitu vyangu vya ndani ili nipate pesa ya kula na kusaidia wazazi wangu. Nilianza kuuza nguo zangu, masufuria na vitu vya ndani. Na cha kushangaza, nikiuza vitu, akija akipekua pochi, akakuta kuna hela, anachukua yote. Kuna kipindi niliumwa sana nikalazwa. Walisema nina malaria na sina maji mwilini. Nikalazwa, nikawekewa madrip. Wakati wa kutoka alilipa bili ya 105,000 ndio nitoke. Tulivyofika nyumbani akaanza kudai hela yake aliyoitoa hospitali. Hey. Yaani alidai kila siku mpaka akapiga simu kwa wazazi wangu kuwa wamtumie hiyo hela ya matibabu anaitaka. Kiukweli baba yangu aliumia sana, akanyamaza tu. Nikapata pesa kidogo ya mtaji, kuna mtu anauza dagaa. Akanielekeza na mimi jinsi ya kuuza na nini, nikaanza biashara. Nikawa nauza dagaa wa Mwanza wale, natembeza narudi jioni. Nikawa nikipata hela nampunguzia hela yake inayobaki. Nilifanya biashara nikamaliza deni lake lote na bado akawa anachukua hela zangu za biashara anaondoka nazo. Kodi iliisha, nikaanza lipa mwenyewe kidogo kidogo, wala hajigusi kwenye kodi. Kiukweli nilichoka na nilichakaa sana na sielewi wapi nianzie. Basi kitandani ndo asikwambie mtu, anakuja anakupandia kama ng'ombe. Naumia ila sina jinsi. Akitoka hapo anaendelea na dharau zake na manyanyaso.
Ilifika miaka 3, sina mbele wala nyuma, sina kazi, hela sina, nimechakaa, nimechoka, ndoa imekuwa mtihani kwangu, ni chungu kwa kweli. Kuna kipindi walikuja ndugu zake kutoka kijijini wawili. Jamani, hali ilizidi kuwa mbaya. Maisha yalikuwa magumu mno. Nyumbani kuna ndugu zake, hela ya chakula anatoa 3,000. Nikawa napambana mwenyewe kufanya biashara, kuwalisha yeye na ndugu zake, maana yeye hajigusi kwa chochote. Kiukweli hali ilikuwa ngumu sana kwangu. Ndugu zake wenyewe wana roho mbaya, wanyanyasaji, wamefika pale na wanafikiri nyumba ya kaka yao, wakaanza kufanya vituko niachike. Wakaanza dharau na maneno maneno ya uongo. Kiukweli niliumia sana, nikafika mwisho. Kuna siku mume wangu alichelewa kurudi. Alirudi usiku sana kalewa. Nilifungua mlango, akaingia akalala sebleni. Nikachukua simu yake kutaka kujua alikuwa wapi. Ile nafungua na kuta meseji ya wanawake kibao. Naangalia picha, aisee, ana mapicha ya wanawake wako uchi, wamepiga pamoja. Ah, niliumia sana jamani. Mume wangu ni mtu wa starehe jamani. Asubuhi nilimuuliza kuhusu vitu vya kwenye simu yake, akaanza ugomvi. Kwa nini ushike simu yangu? Akaanza ugomvi. Akaanza kunipiga vibao. Akasema, hivi wewe muuza dagaa utajifananisha na hawa wanawake? Una nini bwana? Wewe takataka tu. Jamani, nilijisikia moyo kama unapasuka, nikazimia. Nikakimbizwa hospitali, nikalazwa. Hospitali nilianza kubleed sana, damu nyingi sana, wakanipima, wakasema ni mimba imetoka. Jamani, niliumia sana. Hakuja hospitali, sio yeye wala ndugu zake, na nikawa natakiwa kusafishwa. Ikabidi nimpigie simu mdogo wake bosi wangu ambaye tulikuwa tunaishi pamoja kwa bosi. Akaja ndio kunilipia bili za hospitali. Nikapata msaada. Niliruhusiwa kurudi nyumbani na wakuta ndugu wa mume wangu wapo wanaangalia TV. Hata kunipa pole walishindwa. Yule dada akasema, kwa hali yako hapa sio sehemu salama, jitahidi utoke hapa. Nikasema sawa, ila sikujua natokaje jamani. Baada ya kutoka hospitali, bado afya yangu haikuwa nzuri. Niliendelea kuwa dhaifu, nikawa napumzika tu. Nilikaa wiki nzima, mume wangu hajarudi nyumbani na wala kupiga simu kuniulizia hali yangu hakupiga. Ndugu zake nao wako kimya, hawanisemeshi, ila wanatoka asubuhi wanarudi jioni. Inaonyesha walikuwa wanashinda mahali. Nikawa nasaidiwa chakula na majirani ambao nilikuwa naishi nao vizuri. Hivyo asubuhi naletewa chai na kunywa, mchana na jioni. Nikakaa pale mwezi mzima ukaisha, mwanaume hajarudi nyumbani. Nilijaribu kupiga simu yake ikawa inaita sana mpaka inakata. Hapokei. Nikakaa, nikawa sielewi yuko wapi. Kuna siku nimelala usiku saa 4 usiku. Simu ikaita. Ni namba ngeni, alikuwa ni mwanamke. Akasema, habari dada. Usijali, mumeo ninaye mie kwa sasa. Kwa hiyo usisumbuke kupiga simu. Na hata hivyo, alikuwa anahitaji nguo zake zilizobaki. Naomba uwape hao vijana hizo nguo wazilete, maana kwako harudi tena. Akakata simu. Nikaamka, nikakaa, nikasema what? Ni nini hiki? Nimerogwa? Asubuhi kweli? Ndugu wa mume wakaniambia kaka yao kawatuma nguo zake. Nikawaambia ingieni mchukue. Wakachukia, wakachukua nguo zote nzuri wakaondoka. Nikawauliza yuko wapi? Wakasema yuko kwa mke mdogo. Nikashangaa, mke mdogo tena?
Nilitafakari sana, nikaona tu hapa ndoa ishakufa. Moyo ukawa unaniuma sana, ila nikawa sielewi nifanyeje. Ndio nikaamua kumpigia yule mdogo wake bosi kumhadithia kilichotokea, maana ndio alikuwa shoga yangu sasa. Nilivyompigia akaja akanikuta nalia sana. Akaniambia usilie, mimi hii ndoa hata sijaona faida yake. Bora tu ungebaki single, ungeendelea na maisha yako kuliko hizo fedhea. Nikamwambia nafanyaje, hapa kuna ndugu zake wanakaa hapa. Akaniambia hao sio watoto, hao sio watoto, wanaelewa kila kitu. Waambie tu kwamba wewe na kaka yao mmeachana, wahamie kwa huyo mke mwingine. Basi jioni wakaja, nikawaambia waondoke, wakakataa. Wakampigia kaka yao simu. Ikawa ndio nimeuwasha moto, tena moto wa kifuu. Basi naomba tuishie hapa kwa leo, na karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri.